Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wa mursalin, amma ba'du. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuko ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Allah subhanahu wa ta'ala anasema shahru ramadhan alladhi unzila fihi alquran, huu ni mwezi wa Ramadhani, ni mwezi ambao kwamba ndio iliteremshwa Qur'ani ndani yake. Kwa hiyo ni mwezi ambao kwamba inapaswa sisi tusome Qur'ani kwa wingi, watukufu wapenzi wa Islam. Leo tutaka kuingia mtaani kwetu Miritini, tuwasiliane na waumini, tuwaone kwa namna gani wamekihifadhi kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, ili tupate faida, kwa sababu huu ndio mwezi ambao kwamba Qur'ani iliteremshwa ndani yake. Kwa hiyo tuingie insha Allah mtaani, tuwasalimie ndugu zetu, tuwajulie hali insha Allah. Sawa, insha Allah, wacha tuingie hapa kwa ndugu zetu ambao kwamba wanatafuta riziki zao za halali, insha Allah tupate kuongea nao maili matatu insha Allah. Assalamu alaykum wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ndugu yangu waitwa nani?
Naitwa Muhammad Rai.
Nani?
Muhammad Abdallah.
Muhammad Abdallah, mashaallah. Ndugu yetu Muislamu huyu naona yuko hapa anafanya kazi yake ya kutafuta halali yake inshallah, ili akajiendeleze kimaisha yake. Allah subhanahu wa ta'ala amfungulie katika riziki yake insha Allah. Naam, Sheikh Muhammad, mimi tumekuja hapa kuwatembelea tena katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwezi mtukufu wa Ramadhani ni mwezi ambao kwamba kumeteremshwa Qur'ani ndani yake, imeteremshwa Qur'ani ndani yake. Kwa hiyo inapaswa tusome Qur'ani kwa wingi sana katika mwezi huu wa Ramadhani. Zipo ibadati mbalimbali, kuna tarawih, kuna kama saumu ya kufunga, lakini tungeomba tu kidogo tupate kutoka kwako japo sura, sijui umehifadhi pengine sura gani ambayo unaikumbuka katika Al-Qur'anul Karim.
Sura Al-Nasr.
Suratun Nasr, mashaallah. Nakuomba tusomee kidogo ili tupate kuburudika na Al-Qur'anul Karim insha Allah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharril waswasil khannas, alladhi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas.
Mashaallah, barakallahu fik. Mashaallah, ametusomea Suratun Nas. Suratun Nas, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha hizi ni sura za kujikinga, mauidhateni zile kujikinga na shari za binadamu na shari za majini inshallah. Kwa hiyo tukizisoma hizi asubuhi na jioni, Allah atatukinga na sura kama hizi. Ni sura kubwa kabisa ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam alitufundisha. Inshallah, Allah akubarikie inshallah. Ramadhan Karim wa saum maqbul. Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, shekhe wangu unaitwa nani?
Naitwa Akram Kala.
Iqra, mashallah. Naona saumu imekulemea kweli, lakini muda masaa bado machache inshallah. Allah atatujalia tutamaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani inshallah, na masaa bado machache inshallah tutakwenda kufungua inshallah. Naam, Iqra, sisi tumekutembelea hapa, najua mwenyewe umeshikika katika kazi zako, utafuta riziki yako halali, ila tumekuja, huu ndio mwezi ambao kwamba Qur'ani imeteremshwa ndani yake. Kwa hivyo twakuomba utusomee Qur'ani kidogo tu kile ambacho kwamba unakikumbuka katika kichwa chako. Najua umetoka madrasa kitambo, lakini najua kuna zile ambazo unazijua zile za kuswalia, zile bado ziko kwenye kichwa umezihifadhi inshallah. Kwa hivyo Sheikh Iqra, nakuomba utusomee inshallah.
Shekhe wangu sina udhu.
Qul Allahu some. A'udhu billahi.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna anzalnahu fi lailatul qadr. Wama adraka ma lailatul qadr. Lailatul qadr khairun min alfi shahr. Tanazalul malaikatu waruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amr. Salamun hiya hatta matla'il fajr.
Oh, mashallah, sadaqallahu al-azim. Naona umetusomea Suratul Qadr inshallah. Sijui pengine una ufahamu wowote au maelezo yote kutokana na sura hii katika uelewaji wako, unaielewa vipi ama unaitafsiri vipi, yani katika ufahamu wako hii Suratul Qadr maelezo yake pengine chochote?
Kiurefu na kiufupi, Lailatul Suratul Qadr elezea tu kuhusu huu usiku wenye kheri zaidi. Huu usiku ukikupata kama wafanya kheri basi ishakuwa makubul kheri yako inshallah.
Mashaallah, mashallah, Allah akuzidishie. So naona unazidi kuzikumbuka madrasa, inaonekana ulikuwa wewe namba 1 wewe.
Naona zikumbuka, mashallah. Allah akujalie kila la khair inshallah, akufungulie riziki za halali nzuri inshallah. Inshallah. Naam, inshallah naona tushatoka kwa ndugu yetu Ikra, naona kuna ndugu yetu mwingine hapa mashallah. Naona amefuga suna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam inshallah. Ndugu yetu sijui unaitwa nani? Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ndugu yangu sijui unaitwa nani wewe?
Mimi naitwa Ali.
Oh, Sheikh Ali katika masahaba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wale makhalifa wanne inshallah. Kwa hiyo Sheikh Ali, tuko ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, najua uko katika hali yako ya kutafuta riziki yako ya halali. Inshallah sisi tumekuja kuwatembelea ndugu zetu ili kujikumbusha maili matatu, kwa sababu huu ni mwezi ambao kwamba Qur'anul Karim iliteremshwa ndani yake. Kwa hiyo tungependa tusomee matayasara min al-Qur'an, chochote kile ambacho unakijua, hata kama ni kidogo kiasi gani, wambua mwenye kujua basi amfundishe mbora wenu. Mtume anasema khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allamahu, mbora wenu ni mwenye kuisoma Qur'an na akaifundisha kwa wengine. Kwa hiyo tunaomba utusomee na sisi tupate kujiliwaza ndani yake insha Allah.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna a'tainaka al-kautsar fasalli lirabbika wanhar inna shaniaka huwal abtar.
Oh, mashaallah. Sheikh Ali, baada ya kutusomea Qur'an tungependa utusomee japo hadithi moja ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambao unaikumbuka. Tunajua nyinyi ni wanafunzi ambao kwamba mmesoma kitambo, lakini tunaomba uzivute kidogo zile hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mmoja tu tusomee, alafu tutafsirie hadithi za Bwana Mtume mmoja sallallahu alaihi wasallam kwamba unaikumbuka inshallah.
Kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha jamilu yuhibbul jamala. Amesema Mtume Mwenyezi Mungu rehema na amani zimfikie, hakika Mwenyezi Mungu ni mzuri na anapenda mambo mazuri.
Oh, mashaallah, mashaallah, umesoma sahihi kabisa inshallah. Allah akuzidishie mshahara wetu Ali. Mwenyezi Mungu ni mzuri na anapenda mambo mazuri kabisa, na wewe Mwenyezi Mungu akufanyie mazuri, akupe riziki ya halali ambayo kwamba ni nzuri inshallah, akufanyie wepesi katika mambo yako inshallah, yale unayohitajia, akuepushe na kila aina ya shari, akuepushe na balaa za barabarani inshallah, akutupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Sawm maqbul. Shukran Sheikh. Naam, inshallah naona tunaingia hapa ndugu yangu kwa Sheikh Hamis wa Tsunza Seafood, vitu vya pwani hivi inshallah. Mwenyezi Mungu ambarikie katika biashara yake hii inshallah. Na tutatembelea ndugu yetu hapa Sheikh Hamis. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, Sheikh Hamis, leo tumekutembelea hapa inshallah katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Huu ndio mwezi ambao kwamba Qur'ani imeteremshwa ndani yake. Kwa hiyo alikuwa tunatembelea ndugu zetu ili watusomee Qur'ani kwa kile kiasi ambacho kwamba wanakijua. Tunajua mmetoka madrasa kitambo, lakini najua kunazo ambazo zimebakia katika vichwa vyenu inshallah. Kwa hivyo tusomee kidogo tu Qur'ani ile ambayo unajua kile kiasi chako inshallah.
Naam, naam. A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. A'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharri waswasi khannas, alladhi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas.
Mashaallah, sadaqallahu al-aliyyul azim. Mashaallah, tumeshukuru, tumepata furaha kusomewa na ndugu yetu. Inshallah Allah akubarikie inshallah, inshallah Sheikh Hamis. Na umeona kuna ndugu yetu hapa, naona amekaa hapa na yeye tupate maili matatu inshallah kutoka kwake. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salamu warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, Sheikh, waitwa nani?
Majina naitwa Athman Mwingo.
Oh, mashallah, Sheikh Uthman Mwingo, tuko ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, tunakutembelea ndugu zetu katika mwezi kama huu. Ni mwezi ambao kwamba umeteremshwa Qur'an al-Karim, mwezi ambao kwamba atakana tusome Qur'ani kwa wingi. Kwa hivyo tungependa na wewe utusomee kile kiasi chako ambacho kwamba unakijua katika Qur'an al-Karim ili tupate kufurahi na wewe insha Allah.
Naam, bismillah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin Arrahmanir Rahim Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Shukran.
Mashaallah, barakallahu fiki. Inshallah tumeshukuru ndugu yetu, umesoma Qur'ani kwa sauti nzuri, Allah akuzidishie inshallah, tufungulie kila la khair inshallah.
Amin.
Shukran, shukran, shukran. Naam, naona bado tuko mtaani inshallah, tunawatembelea ndugu zetu inshallah kuwajulia hali inshallah. Naona tuko na shekhe wetu dereva huyu mashallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Rahmatullahi wabarakatuh.
Naam, ndugu yangu unaitwa nani wewe?
Rashid Omar.
Oh, Sheikh Rashid, mashallah.
Sheikh Rashid, tuko mtaani hapa tunawazungukia ndugu zetu. Unajua huu ni mwezi ambao kwamba umeteremshwa Al-Qur'anul Karim. Kwa hiyo ndio mwezi ambao kwamba napaswa tuisome Qur'ani kwa wingi. Kwa hiyo na wewe najua umetoka madrasa kitambo, lakini najua kuna kile kidogo ambacho bado kimebakia ndani ya kichwa chako inshallah. Kwa hivyo twakuomba utuliwaze na utupumbaze na Al-Qur'anul Karim inshallah, tusomee ile sura ambazo unazijua inshallah.
Bismillahirrahmanirrahim. Qul Allahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad.
Oh, mashaallah, Sheikh wetu ametusomea Qur'ani takatifu inshallah. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu naye akufungulie kila la kheri, akufanyie wepesi katika kazi yako hii ya inshallah, akufungulie riziki za halali nzuri inshallah, awajalie abiria wote waende majumbani kwao salama inshallah. Tunawatakia saum makbul wa Ramadhan karim. Sijui waitwa nani ndugu yangu?
Mimi naitwa Saif Bakari.
Mashaallah, Sefu Bakari. Na tuko Sefu, tuko ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, na huu ni mwezi ambao kwamba Qur'an iliteremshwa ndani yake. Kwa hivyo tunaomba pengine utukumbushe kidogo, utupe raha ya Qur'an al-Karim, tusomee sura ambayo kwamba umehifadhi wewe ili tupate kuchangamka na kustareheka na Al-Qur'an al-Karim insha Allah.
Inshallah, bismillah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna anzalnahu fi lailatul qadr. Wama adraka ma lailatul qadr. Lailatul qadr khairu min alfi shahr. Tanazzalu almalaikati warruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amrin. Salamun salamun hiya hatta matla'il fajr.
Mashaallah, mashaallah, barakallahu fik. Mashaallah, ametusomea Suratul Qadri ambayo inasema inna anzalnahu fi lailatul qadri, ya kwamba Al-Qur'anul Karim hii ambayo kwamba tunaisoma imeteremshwa katika usiku wa cheo, usiku wa Lailatul Qadri, ambao usiku wenyewe uko ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kwa hiyo hii ni message kubwa au message nzito ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anataka tuchunge sana katika mwezi kama huu ili tusikose ile Lailatul Qadr insha Allah. Allah akuzidishie Sheikh Seif insha Allah na akujalie saum makbul na Ramadhan karim insha Allah. Shukran. Naam, tumepatana na ndugu yetu mwingine hapa, shekhe wetu mashallah, amevalia kanzu nyeupe suna Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam leo siku ya Ijumaa mashallah, na kofia yake mashallah. Sijui ndugu yetu yuaitwa nani ndugu yangu?
Naitwa Ali.
Oh, mashallah, Ali, Saidna Ali katika wale makhalifa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wale makhalifa wanne. Naam, Sheikh Ali, tuko ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, tunatembelea ndugu zetu ili kuja kupata utamu wa Al-Qur'anul Karim, kwa sababu huu ndio mwezi ambao kwamba Qur'ani iliteremshwa ndani yake ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hivyo tunaomba utukumbushe tu kidogo katika yale ambayo kwamba unayajua katika Al-Qur'anul Karim, tusomee sura ambayo kwamba unazijua inshallah, tutabaruku na wewe inshallah. Falyatafadhal Sheikh Ali.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Hal ataka hadithul ghashiya. Wujuhun yawmaidhin khashi'a. Amilatun nasiba. Tasla naran hamiya. Tusqa min aynin aniya. Laysa lahum ta'amun illa min dhari'. La yusmin wa la yughni min ju'. Wujuhun yawmaidhin na'imah. Lisaiha radiyah. Fi jannatin 'aliyah. La tasma'u fiha laghiya. Fiha 'aynun jariyah. Fiha sururun marfu'atun wa akwabun mawdu'ah. Wa namariq masfufat wa zarabiyun mabthuthat. Afala yanzuruna ila al-ibli kayfa hulikat وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت. فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر. إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم. صدق الله العلي العظيم.
Mashaallah, mashaallah, barakallahu fik, mashaallah, umenigusa shehe wangu, ndugu yangu. Allah kuzidishie insha Allah, na uendelee na moyo huo huo insha Allah, na tuweze kuisoma Al-Qur'an Al-Karim ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ili tupate shifaa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala insha Allah na baraka zake insha Allah. Shukran wa jazakallahu khaira insha Allah.
Sasa ningependa kukumbusha ndugu zangu kidogo kwamba mwezi huu ni mwezi wa neema, mwezi ambao kila kitu utakachokiomba Mwenyezi Mungu yakupatia. Inna anzalnahu fi lailatul qadri, lailatul qadri khairun min alfi shahr, tanazzalul malaikatu warruhu fiha biidhni rabbi min kulli amri, salamun hiya hatta matla'il fajr. Kwa hivyo inshallah, kwa uwezo wa Allah tuweze kufanya ibada kwa wingi, kwa uwezo wa Allah tuombe msamaha kwa wingi, ili ndio kesho yetu tunaipata mbele ya Mwenyezi Mungu. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Oh, mashaallah, barakallahu fik. Mashaallah, Sheikh Bedzimba ametupa nasaha nzuri, kisha akatusomea Al-Qur'an Al-Karim, akatueleza katika ile sura Suratul Qadri, na yenye ambayo kwamba iko na ujumbe mzito kabisa. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu inshallah atakabalie saumu zetu inshallah, atufanyie wepesi katika mambo yetu inshallah, atupe katika dunia hii mazuri, na kesho tutakapokutana naye atupe mazuri zaidi inshallah, atujalie umri mrefu wa dini inshallah, atufungulie riziki za halali nzuri. Naam, inshallah bado tuko mtaani inshallah, tunawazungukia ndugu zetu Waislamu inshallah, ili tupate maili matatu katika Al-Qur'anul Karim. Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, tumeingia hapa mtaani kwetu inshallah tupate baraka za wazee wetu inshallah. Naam, tumekuja ndani ya huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, huu mwezi ambao kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ameteremsha Al-Qur'anul Karim ndani yake. Kwa hiyo tunawatembelea wazee wetu kama nyinyi hapo inshallah, ili tupate, najua mmetoka madrasa kitambo, lakini tunajikumbusha mbili tatu. Kwa hivyo tungependa tusomewe na mmoja baada ya mwingine inshallah, kile ambacho kwamba anakikumbuka katika Al-Qur'anul Karim, atusomee zile sura za Qur'ani inshallah, ili tupate utamu inshallah, kwa sababu kesho inshallah ndani ya Mombasa yetu hii inshallah kuna mashindano makubwa ya Al-Qur'anul Karim ambayo kwamba yatafanyika mjini kule, ambayo kwamba yatakuwa chini ya kiongozi wetu Abdul Samad Sharif Nasir, ndio atakuwa anasimamia mashindano kama haya. Kwa hiyo na sisi kabla tuende kule, na sisi tunazunguka mtaani kwetu inshallah, ili tupate kidogo utamu kwa wazee wetu wale ambao kwamba pengine hawatapata fursa ya kwenda kule, lakini tutabaruku na wao inshallah. Naam, inshallah naona tumekaa na wazee wetu hapa inshallah. Kwa hivyo tutapata ndugu yetu mmoja inshallah, sijui yetu nani Sheikh wangu.
Kwa majina anaitwa Mansur Abdallah Al-Baddai.
Oh, mashallah Sheikh Mansur Abdallah, inshallah tunaomba tusomee Qur'anul Karim inshallah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul Allahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Shekhe, kwa leo naona inatosha hii. Tutilie dua shekhe, tubariki mkao wetu inshallah.
Kwa hiyo ni sura kubwa, sura Tauhid, sura ya kumpwekesha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo inshallah tumeshukuru na Allah akubarikie inshallah mkao wetu huu ambao wamekaa wazee wetu inshallah, awajalie umri mrefu wa dini inshallah, awafungulie riziki za halali nzuri, awafungulie kila palipo na uzito Mwenyezi Mungu afanye wepesi, na kila ambalo kwamba twalihitaji la kheri Mwenyezi Mungu atupe, na kila la shari Mwenyezi Mungu atuepushie inshallah, atujalie fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.